Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Platnumz pamoja na Zuchu na aliyoko mbele yako ni usiku wa penda nao Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na aliyoko mbele yako ni H Baba.
Sema usiku wapenda nao.
Tukapiga story kadhaa hivi na H Baba kwa sababu naye ameshafika katika eneo hili. Bwana, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, ni jambo la kushukuru Mungu na tuombe uzima na tuzidi kuomba uzima zaidi na zaidi na zaidi. Hilo ndio jambo la kumshukuru Mungu. Tufungue mwaka kwa uwezo wa Allah, tuzidishe ibada na tuombeane dua. Hicho ndio kikubwa.
Sawa. Ni usiku wa wapenda nao Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. H Baba, inakupa picha gani hii?
Picha ni nzuri kwa sababu nyenye mmeshuhudia watu ni wengi, nyomi mpaka sasa hivi ndani watu wamejaa, yani hakuna pa kwenda kuweka mguu mpaka sasa hivi nyomi. Sasa kama wewe unaona magari yote yamejaa parking mpaka huko mpaka huko kumejaa, unafanya mchezo. Ndio niliwaambia mara mwisho. Show ni moja inayosubiriwa na watu. Show ni moja tu Dar es Salaam nzima inasubiriwa na watu, show ni moja tu. Zile zingine zote zilikuwa kelele, sio show.
Sasa
Kelele zile, sio show.
Alikiba yuko Tanga leo naye ana show yake pale na tuliona promo nyingi, lakini pia jana tuliona Diva alizungumza na Sallam SK kwamba labda naye Alikiba angealikwa hapa ingependeza sana, na Alikiba leo yuko Tanga.
Mimi namuombea kila laheri kwa sababu ni mwanamuziki mzuri na pia show yake itakuwa nzuri jijini Tanga. Hapa tunazungumzia Dar es Salaam na tupo Dar es Salaam. Kwa yeye kwa upande wake yule ni king. Ataendelea kuwa king. Yaani mwanamuziki mzuri na ana mashabiki wengi wanampenda. Kwa tumpe heshima yake, ila sisi jambo letu leo Dar es Salaam nzima ipo hapa Ramada. Dar es Salaam nzima ipo kwa Zuchu na Diamond Platnumz Simba, ndio Dar es Salaam ilipo. Kwa jiji lote limetekwa baba.
Okay.
Na niliwahi kuambia kwamba watu washindwa kutofautisha. Mimi naitwa H Baba, ukipenda unaweza kuniita msema kweli. Mimi ni msema kweli. Ndio maana machawa wanahangaika mara Uturuki, mara sijui Dubai. Msema kweli niko zangu na Simba. Mimi sitetereki, mimi niko na Diamond Platnumz Simba, sitetereki.
Wewe unajitoa kwenye uchawa.
Ushakusikia naongea kauli? Ndio maana mnaambiwa waandishi wa habari msome. Yaani maana kwamba ulishamsikia mtu katamka hiyo kauli. Mimi nishawahi kusema.
Kulingana na yale maneno ambayo unazungumza
Umenisikia? Uona mfungaje mtu? Wewe ni hakimu. Hakimu mwenyewe anakuuliza uliiba? Mimi sijaiba. Anayesema ni chawa si mnamjua? Mimi lini nimesema? Nyie ndio mnanisema ni mimi. Sasa unanihukumu? Mimi nimekwambia mimi ni msema kweli na ukweli wangu ndio unaoniponza. Nimekuuliza, mimi niko nao? Hayajibu, niko nao.
umejitenga.
Sio kujitenga, mimi niko na Diamond Platnumz Simba.
Sawa. Sasa
Ni barozi wa Wasafi Bet Mkwanja kila bet, ni barozi wa Magic Builders International Limited. Nalipwa vizuri. Nikitaka kusafiri nitasafiri mwenyewe, sio kusafirishwa. Ikifika muda kama ni kampuni inanisafirisha nitaenda, lakini sio tuna yani hakueleweki, yani sijui Juma akiwepo huku na Yusufu anakuwa huku, mimi siishi hivyo.
H Baba, mimi ningependa tuzungumzie jambo hili ambalo huenda likawa ni kubwa zaidi kwamba WCB Wasafi bila kumchokonoa Harmonize, bila kumtaja Harmonize kwenye interview zao.
Nani wanaomtaja kina nani?
Tuliona jana Sallam SK kamtaja Harmonize, Diamond Platnumz kamtaja Harmonize, na maoni yakawa mengi sana kwamba WCB.
Nani anayemtaja? Hilo sio swali. Mnapenda kumzungumzia msanii mdogo sana alafu kutaka kumlinganisha na msanii mkubwa. Mimi sipendagi hivyo vitu. Hem, twende kwenye usawa. 2023 usimlinganisha Diamond na vitu ambavyo havieleweki. Tuweke heshima ya Diamond na tumpe nafasi yake, kwa sababu na kueleza kwa upana zaidi, hakuna mtu kawahi kumzungumzia yeye hata siku moja. Huyo Mr. Kondesha hajawahi kuzungumziwa na mtu yoyote.
Diamond alimtaja jana kwenye interview yake ya The City.
Hujanielewa, haujanielewa. Anayeongoza kumtaja mwenzie ni nani? Aliposhuka airport alimsema nani? Mbona unajua, ndio maana naambia muwe na kumbukumbu na muwe mnaelewa. Aliposhuka airport alimsema nani? Aya, jana Diamond kazungumza, amezungumza kwa ubaya? Kamsema vibaya? Muwe mnaelewa. Yeye kazungumza tu kwamba aliyelipa fedha nyingi kutoka ni Rayvanny. Amemsema wapi vibaya? Na Rayvanny kaondoka kwa heshima kwa sababu mpaka sasa hivi tunaongea sinafahamika. Aliyozungumza airport yote yale, jamani, mimi nataka niwaambie ilikuwa ni uongo. Ndio maana Diamond hakutaka hata kumjibu, akakaa kimya. Sababu kimya ni jibu pia. Huo ni usawa, usimlinganishe Diamond na mtu ambaye yeye ndiye anatakiwa amzungumzie Diamond ili yeye ndio watu wamsikilize. Sasa hebu niambie ni sawa? Hai, I make sense hata kama ni wewe. Wewe angalia H Baba alivyo. Tokea nipo kwa Mr. Kondesha sikuwa na konda tu.
Hujawahi kuweka wazi kwamba ulikuwa unakonda kule.
Sasa kukonda uona nionaje? Niangalie chini mpaka juu, nimevaaje? Yaani ujiulize, nimevaa hela, nimevaa fedha. Ndio maana kila mtu nikikutana naye anashangaa, na mwili wa kuvaa nguo, yaani na mwili wa nguo. Kuna watu wanajilazimisha kuvaa manguo mazuri lakini hawapendezi. Mwili unao? Sio nalazimisha tu, mimi na mwili wa nguo. Ndio maana huwa sitaki hata kupiga kelele. Mtu anajiita eti mimi ndio handsome boy, handsome boy gani wewe? Handsome boy gani wewe? Ujioni? Kwa mimi niko sawa. Mtoto akisukuma nimejaa mwili kama hivi, namshukuru Mungu. Naishi kwa uwezo wa Allah. Simuogopi mtu. Yes.
Siku ya jana kulikuwa kuna haja gani Sallam SK kuzungumza kwamba Harmonize anaalikwa kwenye usiku huu wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu? Kwa nini Sallam SK alizungumza kwamba Harmonize anaalikwa?
Mbona nyinyi mko mnaandika kwamba Salamu atakuwa meneja wa Mr. Kondesha? Yeye alisema? Yeye aliwaambia? Hakusema. Kwa hiyo mwe mnaangalia hivyo vitu. Alafu Mr. Kondesha ni nani? Hizo zilipendwa zishapitwa tayari. Tuzungumzie Simba na habari ya hapa. Huyu anaitwa Zuchu na huyu ndo Diamond Platnumz, Simba Dangote, mtu hatari. Mtu ambaye hana maneno na mtu. Aliongea jana kauli moja nzuri sana. Yeye hata kama mna matatizo, lakini kwa sababu anafanya biashara ya muziki, mnakaa sawa na mambo yote yanaenda sawa. Ndio maana hana tatizo na mtu yoyote. Mimi nampongeza sana Diamond kwa hicho, kwa sababu ingekuwa ni msanii mwingine angekwambia H Baba, mimi nimekuwa nasema vibaya sasa hivi siwezi moja. Hapana, Diamond hana hizo. Diamond ndio mtu wa watu. Yaani ukizungumzia msanii, mtu wa watu, kioo cha jamii, Diamond anastahili.
Sasa
Na 2023 namuombea kwa Mwenyezi Mungu amzidishie kila laheri na ndege zije zitue, kwa sababu yule aliyelipwa fedha kesi yake imesikia mahakamani, tunakutana naye.
Diamond anajihami bwana, alijihami jana Mr.
Sio kujihami, sikeshalipia.
T.
Wewe ukishalipa, kwani wewe nikuulize, wangapi wananunua nyumba? Alafu baadaye hiyo hiyo nyumba aliyonunua na mtu kalipa fedha na bado waenda kusumbuana sasa mahakamani. Jambo la kawaida. Angekuwa hajiamini asingemtaja jina. Mbona kamtaja hadi jina? Kama hajalipa kwa nini kamtaja hadi jina? Wewe hujalipa unaweza kumtaja mtu jina? Huyo Mr. T naye mwenyewe angekuja akazungumza, bana mimi sijalipa. Diamond kalipa. Kalipa helicopter, kalipa private jet, kalipa. Mimi ndo nahangaika sasa hivi kuuchanga 2023 nataka na mimi niagize Rolls Royce.
Bwana
Hilo ndo kubwa.
mpya hiyo.
Nimenunua used, imepata ajali, inarekebishwa Dubai, ikimaliza ndo inakuja. Mimi sinaambia ukweli. 2023 Rolls Royce yangu inakuja.
Januari.
Januari. Sio Januari. 2023 hapo tuangalie, sijajua, ni kwa uwezo wa Allah. Tuombe kwa sababu huo ni uzima, lakini nishalipia nusu. Nishalipia nusu.
Sawa sawa.
Kwa sababu mwingine akisikia jamaa muongo, kwa naendesha gari gani? Wewe umeona mimi nimekuja na gari gani?
Chuma. Range.
Sasa funguo hii inasema nini? Tokea wanahabari mnakutana na mimi, si ndio gari yangu ninayotumia? Sasa mtafute msanii mwingine uone anakubadilishia magari magari magari, sio yake.
Kuna ile jipu ile.
Anakodisha lazima. Cha kwako utatumia. Mimi sisumbuli na mtu sasa hivi. Hapo ingefika na watu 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 na wewe nasema kama Mwanza Mwanza. Kwa hiyo sipendi kuongea eti kwamba mimi na maisha mazuri. No, no, no. Mimi ni maskini, mtoto wa maskini, najua kupambana kwa sababu nataka kuiokoa familia yangu kutoka kwenye umaskini.
Sure.
Lakini sio kwamba nimepata na kudharau ama kusahau wenzangu ambao nimetoka nao chini. Hiyo ndio nimemkuta Mr. Kondesha kasahau alitoka wapi, anataka kila mtu amdhulumu, kila mtu amdhulumu, kila mtu amfukuze, ndio nini sasa? Walipe watu. Juzi tena comment na gari hapo tatu, sijui mtoto akijitokeza sijui nini, nampa gari moja. Sasa kuna gari ya Chidi, gari ya Akili, gari ya Angela, ulizowanyang'anya ndio umezifunika.
Hizo umezipata wapi H Baba hizi?
Gari alizozionyesha zile tatu ni za wasanii watatu waliowafukuza pale. Umewanyang'anya magari, alafu tena unasema unataka kumpa mtu. Acha unafiki.
Zinaonekana zile ni mpya kwa sababu kuna maturubai yamefunikwa pale.
Mpya mpya afunue. Mpya afunue. Mpya gani? Kanyang'anya wasanii wake. Hiyo ni mbaya. Usimnyang'anye msanii, mwachie ni haki yake. Kwa hiyo yule hata mimi mwenyewe angenipa gari, angeninyang'anya nipondoka.
Kwa tabia yake sio nzuri. Mimi nataka niseme kitu kimoja, Mr. Kondesha badilika. 2023 inahitaji mabadiliko. Kushindana na Diamond inataka kazi. Mimi nishatoa taarifa polisi sasa hivi. Kabisa 2023 sihitaji ushindani, mtu anataka kushindana na Diamond kama una uwezo. Kama ni msanii una chini ya bilioni 10, uruhusiwi kushindana na Diamond.
La sivyo polisi.
Tulia, nakuletea arabi yako wanadaka wanaweka ndani sababu unatusumbua tu. Mimi mwenyewe ndio kaka yako. Mimi H Baba si ndio mimi? Lakini nimekwambia Diamond kavuka, yuko hatua kubwa, tumpongeze, tumheshimu. Katupa heshima sisi wa Tanzania, kaipa heshima tasnia Bongo Flava. Tuacheni unafiki, tusiongelee hivi vitu kiutimu, kiunafiki. Mimi ni mkweli na nitasimama kwenye ukweli. Maisha unayoona ya wasanii wote mpaka sasa hivi hata sisi tunavaa tunapendeza. Huyo ni Diamond Platnumz. Wasanii wa Bongo Flava walikuwa tulikuwepo, lakini sio kibiashara. Diamond kaita biashara, wasanii wanaishi vizuri.
Ndio.
Sasa kwa nini tusimheshimu? Mtu anakuja kumuuliza Mr. Kondesha vipi? Muulize ana mradi gani? Ana ofisi gani? Studio yenyewe imemshinda pale. Wamefukuzwa kodi. Sinenda pale, hayupo. Kachukua ofisi amepeleka nyumbani kwake pale. Alikopanga ndo kaweka ofisi pale. Sasa
Sio kwamba amehama mjengo.
ana hela kulipa? Kafukuzwa kodi. Jengo liko pale pale, kafukuzwa kodi. Karudi nyumbani, anapokaa yeye na anapolala ndo kaweka ofisi chini. Una akili sasa? Tuongee, una akili? Mbona muulize, aliwaambia nafungua sijui na nini, nahamisha naweka ofisi mpya, iko wapi? Muulizeni iko wapi? Pale pale nyumbani akipiga mswaki, wote waliofuata 10,000 10,000, anaona chini 20,000 20,000, anaona chini. Ajifunze kutoa hela nyingi. Yeye kila mtu hata ndugu yake anampa 10,000, ndugu yake anampa 20,000. Wewe msanii gani ushakuwa mkubwa kaza kutoa 20,000 na 10,000 ndio nini sasa? Abadilike 2023 naongea. Abadilike Mr. Kondesha, abadilike. Kondesha, unisikilize vizuri na unisikilize kabisa. Badilika. 2 0 2 3 2023 mabadiliko. Achana mambo ya utoto utoto, kudhulumu watu nini na nini, achana na hivyo vitu. Wewe unataka kufanya mziki, fanya mziki. Jua ndo limebuma hivyo. Kwa hiyo
Sasa H Baba, kwenye zile top list za wasanii ambazo zimetajwa, pengine naye unaweza kuwatajia top list za shows ambazo zimefanyika mwezi wa Disemba tukijumlisha na hii Cheers na shows ambazo zimefanya wasanii wengine, Harmonize na show zote.
yeah.
Ipi kwako unahisi ni show kali, of course imepaswa kuwa katika top 10 ya kufunga mwaka?
Jamani, hivi juzi kweli, juzi kulikuwa na show wapi? Juzi kulikuwa na show gani?
Harmonize.
Hata sijui. Mimi sijui hata kama kulikuwa na show. Show gani imefanyika wapi? Hakuna mtu anajua. Show ikibuma watu lazima mjue. Kwanza kitendo cha kuandika eti waandishi wa habari wakija walipie sijui 200,000. Wewe una akili kweli? Wakati unahangaika kwenye sanaa yako, hujui thamani ya waandishi wa habari? Au unadharau online TV, unahisi kama hawawezi kukupandisha? Au nyewe mnaonekana si lolote si chochote? Bila nyinyi yana simama wapi? Mr. Kondesha, bila nyinyi. Wewe unavyohangaika na maisha haya ukatoe 200,000 kwenda ulipe, unafuata nini sasa? Awaheshimuni waandishi wa habari, aliwakosea. Mimi naongea wazi, aliwakosea. Wanahabari aliwakosea. Kitendo cha kuweka hadharani kwamba wanatakiwa walipe 200,000, bora hata angeweka tu chini kwa chini akaongea na nyinyi. Sio kitendo cha kuweka hadharani. Au alivyokuwa anataja fulani aje alipie, mimi nilimsaidia. Ulimsaidia nani? Eti wewe umeimba wimbo fulani fulani machawa, siwataki machawa. Baadaye unaandaa meza eti wasema eti hawa watu hawa ambao kaishasema siwataki machawa, afu anakuja anaongea tena eti kwamba hawa watu bwana, watu watatu walipie meza ya milioni 2.
Peni meza pale.
Hivi una akili? Mimi nakudai attitude, huje kunilipa mpaka leo. Na nasema leo naingia 2023, kama hukunilipa cha moto utakiona.
Bwana.
Sababu nimedai hela yangu mwaka mzima. 2023 siendi kudai.
Kwa hiyo ni vita sasa inaingia.
Kitakachomkuta atajua yeye, kwa sababu usifanye dhuluma kwenye haki ya mtu hata siku moja. Upendo ukizidi sana unaleta ujinga. Sasa nimeongea mpaka nimechoka, ananidharau, anaona mimi kama vile basi kama sikudai tuendelee, tunaingia 2023 kwa uwezo wa Allah. Mimi nasema nilipe fedha yangu. Nilipe fedha yangu, unilipe. Msione mimi ni mpumbavu eti naongeaga kila siku mnaona kama mjinga. Naongea sababu ni kitu ambacho kinaniuma na kiliniumiza na kinaniumiza. Sababu nilifanya kazi kubwa, nimepoteza vitu vyangu vingi sana kwa sababu ya kazi ile. Huwezi kunifanyia kitu cha kitoto, mimi sio mtoto mdogo. Kwa hiyo anatakiwa anilipe.
Jamaa hajawahi kukujibu hata siku moja H Baba, kwa nini?
Kwani lini yeye alivyoongea airport Diamond alimjibu hapa? Au ushasikia mimi namjibu? Mimi sio kumjibu, mimi naomba haki yangu. Hivyo hujaelewa? Mimi naomba haki yangu, wewe unasema nisubirie jibu. Jibu ni fedha. Atajibu nini? Yaani mimi nadai haki yangu. Wewe unaambia nisubiri jibu. Jibu gani? Au yani jibu atajibu nini? Mimi nasubiri fedha. Tumheshimu Diamond jamani. Huo ndio ukubwa uliopo, tumheshimu. Show ya 2022 bora. Angalia hata wewe mwenyewe tu kwa macho, angalia maandalizi. Kuna nini? Angalia tu maandalizi hata mwenyewe. Angalia. Hebu angalia kwanza bango linaanzia wapi na linaishia wapi. Alafu kafananisha na kale kabango ka Mr. Kondesha. Mwisho hapa kalikuwa chuma hicho.
Niona.
Ebale!
Isho.
Ebale! Mambo tayari. Asante Mungu. Asante. Asante sana. Yeah! Piga. Hatari.
Mwaka wa kudai haki zetu ndio umeingia sasa hivi.
Ndo nimesema nilipe. Unasikia hizo? Hapa hapa. Anilipe fedha zangu. Jamani, niwatakie kila laheri. Mwaka mpya huo kila mtu asherekee kwa amani. Kwa amani jamani.
Ndio.
Tuombe uzima.
Sasa.
Na naombea uzima pia. Tuko pamoja.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.